Shalom, shalom matajiri wa Pi. Ninawasalimuni nyote ndugu zangu kwa salamu za upendo, salamu za amani, salamu za kitajiri, salamu za Pi. Mimi ni rafiki yenu, ndugu yenu, pioneer mwenzenu, Prophet Abraham Laizer, God's Kingdom Ambassador. Na nianze kwa kumshukuru Mungu aliyetupa uzima na afya na amani na kutulinda hata sasa. Niwapongeze sana ndugu zangu kwa kuendelea kung'ang'ana bila kukata tamaa, kuendelea kupambania mradi wetu wa Pi. Wako wengi wanaoianza safari na kuishia njiani, huwa hawafiki mwisho. Lakini ukiona umeianza safari hata wengine wakiwa wanashuka njiani unaendelea, ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Kwa habari ya Pi tuna la kujivunia. Ndugu zangu, kama umekuwa mtu wa kujifunza na kujielimisha na kufuatilia huu mradi kwa undani, hakuna sababu ya kushuka njiani. Una kila sababu ya kuendelea kupambana hata kufika Kanaani yake. Leo ni tarehe 18 ya mwezi wa 7 2025. Prophet Abraham Laizer ninaweza kukadiria kwamba kwa wiki kama tatu hivi au zaidi hatujapata fursa ya kuzungumza na kujadiliana pamoja kwa habari ya mradi wetu, na kwa hiyo nakusudia nianze na kuomba radhi na kuwatakeni radhi ndugu zangu kwa sababu ya kutokuwa pamoja nanyi kwa kipindi kirefu kidogo. Unaweza ukasema kwa nini kutaka radhi? Kwani ni lazima? Kwani ilikuwa ni lazima? Mimi ni mtu ninayependa uwajibikaji. Najua kama umesoma masomo ya uongozi, leadership, utakuwa unafahamu kwamba leadership, uongozi, kuna uongozi rasmi na uongozi usio rasmi. Na uongozi usio rasmi mara nyingi unapatikana kwa mazingira, circumstantial. Uongozi usio rasmi mara nyingi unatokana na yale yaliyo mazingira yaliyojitokeza yakaprompt mtu kujitokeza kuonyesha wenzake njia. Uongozi wangu katika mradi wetu huu wa Pi ni wa kimazingira. Wakati ambapo kulikuwa na umuhimu wa kufanya kile nilichoamini kwamba Mungu amenipa neema kukifahamu na ndugu zangu wanakihitaji, nikaanza kukifanya kwa moyo wote, na hicho kilini prompt, kilini propel katika position ya kuwa leader, kuwa kiongozi katika huu mradi bila kupigiwa kura, bila kuwekwa rasmi kama kiongozi. Kwa hiyo sauti yangu ikawa ni sauti inayotegemewa na watu wengi sana kwenye mradi wa Pi. Nimepata kufahamu watu wengi ndani ya nchi yetu ya Tanzania na nje ya mipaka yake wamekuwa wakitumainia na kuisubiri kwa hamu sana kusikia sauti yangu kila kunapotokea jambo ambalo linahitaji kiongozi alisemee. Sasa kwa kuwa sikuwa kiongozi wa kupigiwa kura au kuwekwa pale kwenye ile position kwa consensus ya watu, ile tunasema ni leadership ya kimazingira. Sasa unapokuwa kiongozi kwenye jamii, hauwezi tu kujiamulia lini upatikane, lini usipatikane. Hata kama ni circumstantial leadership, a responsible leader, kiongozi anayewajibika ni yule ambaye wakati watu wanamhitaji yupo na wakati hayupo basi anakuwa anawajibika kujieleza na kutoa sababu kwa watu kwamba kwa nini hayupo. Ndiyo maana ndugu zangu ninajisikia kwamba nawajibika kuwatakeni radhi kwa sababu ya majukumu mbalimbali niliyokuwa nayo, mengine katika mradi wetu huu na mengine ya kijamii, mengine ya kihuduma. Kuna nyakati ninajikuta nipo kwenye mazingira ambayo ninashindwa kabisa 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 kabisa, yani kupata muda wa kufanya kile ambacho natakiwa kukifanya. Kwa hiyo nalazimika niwepo kwenye yale mazingira ya kihuduma kwa muda ule ambao inabidi nipambane nayo niamalize, ndipo sasa niweze kurejea huku. Sasa nafahamu sio watu wote wanalifahamu hilo, ndiyo maana kwa wale wanaofahamu hilo wananielewa kirahisi, lakini kwa ninyi ambao wenzangu tumekuwa kwenye mradi wetu wa Pi tukiwajibika na kufundishana na kuelimishana muda wote huu, wenzangu ambao hawajui kama niko na majukumu ya aina hiyo, basi nina wajibu wa kuja kwao na kuwaambia samahani kwa sababu hamkuniona. Na ndugu zangu, hayo majukumu nilionayo yangekuwa yananipa taarifa kwamba safari hii utawajibika kuwepo huku wiki nzima au wiki mbili bila wewe kuweza kutoa mafundisho yako huko kwenye jamii yako ya Pi, basi ningekuwa nawaambia mapema, ninawataka radhi mapema kwamba sitakuwepo wiki mbili au tatu, lakini huwa sina laxity ya kujua hivyo. Naweza kusema nitatoweka kwa siku mbili tatu, baadaye nitarudi, lakini kumbe huko mbele ndo ninajua kwamba sitoweza kurudi mapema. Kwa hiyo basi mniwe radhi kwa hilo. Nafikiri nimeeleza sana. Nina marafiki wengi walionitafuta, nina viongozi wengi walionitafuta. Wengi wakawa wamejua hayo mazingira niko nayo, wengine hawakujua. Lakini washukuruni nyote rafiki zangu ambao wamekuwa wengine wamekuwa wakali kabisa kabisa kabisa. Yaani unajua ule ukali wa kama sasa tumekuajiri kabisa na mshahara tunakulipa. Wamekuwa wakali sana. Lakini nawashukuruni nyote, ni kwa upendo, wala sio kwa makusudi, sio kwa bahati mbaya, wala si kwamba mnanichukia, na mmefanya hivyo kwa upendo na kwa sababu mnanikubali kama kiongozi katika mradi wetu. Rafiki zangu, brother Ambakisye Mbeya, kina brother Nasoro, kina Sembo na wengine wote ambao mmekuwa mkinitafuta, Mungu awabariki sana. Rafiki zangu wa Congo DRC, Zanzibar, Kenya, Rwanda, ninyi nyote ambao mmekuwa mkinitafuta kwa bidii namna hiyo, Mungu awabariki sana. Na sasa kwa kuwa nimepata neema leo, nataka nianze makala yangu hii. Haitokuwa ndefu sana. Nilitaka nianze tu kwa kuwatakeni radhi na kuwajulisha kwamba nipo sasa, nitakuwa active kwenye magrupu yetu yote. My good sister Madam Liz kanda ya Ziwa. Nyote ninyi, nyote sana sana ambao sijawataja, wengi sana. Nilitaka tu niwajulishe kwamba kwa kuwa nimepata fursa ya kuwepo sasa, nitaanza kurejea na zile makala zangu ambazo ni makala za kimafundisho na kiualimu zaidi. Kama mnavyofahamu, makala zangu huwa ni makala za kimafundisho, sio updates. Na ndio maana kuna wengine huwa hawaelewi nafasi yangu au position yangu. Wakiona kuna jambo limetokea kama update, wanatamani Prophet Abraham Laizer alitolee update. Mimi wako watu kwenye mradi wetu wa Pi wamejaliwa kutoa updates. Mimi kwa kweli kwenye updates wasipo kabisa, ninajijua. Mimi ni mtu anayefanya vitu vinaitwa lecture, yani mafundisho. Na ukisikiliza vizuri mafundisho yangu sio technical. Yani hutanikuta nikianza kufundisha bonyeza hapa, fanya hivi, scroll pale. Hayo najua yanaweza fanywa na technical guys ambao wanaweza kukutrain, kukufundisha. Unataka kununua Pi kwenye nini, labda kwenye platform ya exchange platform, fanya hivi, fanya hivi. Hayo huwa mimi napenda nije kwako nikupe maarifa, nikupe lecture. Ndio maana watu wengi tokea mwanzo walikuwa wanielewi kwa nini makala zangu ni ndefu. Makala zangu ni ndefu kwa sababu ni mafundisho. Umeona eh? Tofauti na updates. Updates ni habari moto moto zikiwa zimetoka jikoni, zinawashawasha za moto moto. Hizo zina watu wake, ninawaheshimu, ninawarespect, Nawapa nafasi yao wakiwa wanatuletea updates, na mimi nawasikiliza walete hizo updates zao. Lakini tofauti moja kubwa ya hiki ninachokifanya na wanachokifanya wao ni kwamba update zina muda wa kuwa relevant. Kiswahili tunasemaje? Update zina relevance ya muda, kwamba update inafaa muda huo tu zinapokuwa za moto moto. Kwa mfano, Pi Core team wametuletea tangazo kwenye dashboard. Wazee wa update watakimbia na kuanza kutafsiri lile tangazo na kuanza kutoa taarifa fulani. Wiki ijayo tena Pi Core team wakileta tena update nyingine, ujue sasa wazee wa update ile ya wiki iliyopita washapitwa na muda, inabidi sasa waje na update nyingine. Oh, sijui unasikia quantum inawashwa, hizo ni update. Oh, sijui unasikia kuna hiki, hizo ni update. Umeona? Kuna wazee wa update tuwaachie. Tuwafuatilie na updates zao. Huwa nawapa nafasi kabisa kwa respect, kwa kuwaheshimu, lakini na wao wanaelewa. Na hizo sasa updates zao zitakuwa dakika 2, dakika 5, dakika 7, amejitahidi sana dakika 10. Umeona eh? Na ninyi mnafahamu kwenye magrupu yetu kuna watu wa update. Ukisikia Prophet Abraham Laizer anazungumza, usishangae kuona voice note ya lisaa lizima, voice note ya masaa 2, kwa sababu ni lecture, ni mafundisho. Katika mfumo huo wa mafundisho, namna pekee ya kumwelewa Prophet Abraham Laizer huhitaji haraka. Yaani kama unaenda kumsikiliza Prophet Abraham Laizer kwa mfumo ule unaoutumia kusikiliza habari moto moto, updates, unanikosea sana, hautonielewa na utaishia tu kulalamika, hey, voice note ya masaa 2 inanilia bando. Wewe uelewi maana ya mafundisho, maarifa na tofauti yake na updates. Nimesema update zina relevance ya muda, zina muda. Baada ya muda fulani kupita, zimepitwa na wakati. Kwa hiyo update iliyotolewa wiki iliyopita ukija kuisikiliza wiki hii ni kama imepitwa na wakati. Ndio maana hizi voice note mnazoziona kwenye magrupu nyingi, ukikutana nazo kama muda umepita, unaweza ukaitupa, ukaiacha tu hata usiisikilize. Lakini ukisikia Prophet Abraham Laizer ametoa voice note, hata kama ni ya miezi 3 iliyopita, bado unaweza ukaketi chini ukaisikiliza, kwa sababu ni nini? Ni darasa. Ni darasa. I hope una leo, I hope una understand. I hope you understanding. Kwa hiyo voice note ninazozitoa mimi ni mafundisho. Unatakiwa ufanyeje? Ukiona voice note ya Prophet Abraham Laizer, download, save kwenye flash au tafuta mahali unakohifadhi material muhimu, save it, isikilize leo. Mimi nawashangaa sana watu anakutana na voice note za Prophet Abraham Laizer anazilinganisha na update zingine. Unakosea. Haya ni mafundisho yatakayokufaa kesho, mafundisho yatakayokufaa hata mwaka ujao. Yaani hata baada ya kuingia openmainnet bado utahitaji kurejea voice note zangu ujifunze, maana ni mafundisho yanatoa matongotongo kwenye akili ya mtu. Umeelewa eh? Kwa hiyo ukiona voice note zangu na ukiona nimetoweka hewani wiki moja, wiki mbili, wiki tatu, usije ukaona kama nimekuacha mpweke. Hapana, una voice note zangu karibu 6, 7, 10 zilizopita. Zirudie, zirudie. Ni kama mwanafunzi anapokwenda chuo, anapata lecture, anachukua notes, anachukua vitabu, anachukua lecture ya mwalimu, anaenda kuipitia tena na tena na tena na tena mpaka aelewe. Hivyo ndivyo unavyotakiwa kufanya kwenye voice note za Prophet Abraham Laizer. Usione nimetoweka wiki mbili tatu sijakuletea kitu kipya, unasema yani umekuwa mpweke. Hapana, Unazo, na kama huna, rejea zile zilizopo, uliza walionazo na we download zihifadhi. See that? Huwezi ukachoka ukichukua voice note yangu ya mwezi uliopita ukaanza kuisikiliza upya. Unachotakiwa tu ni kujua kwamba okay, unajifunza topic ipi ambayo nilizungumzia, unaichukua ile unaanza kujifunza. Alright. Nimejaribu kulifafanua hilo ili uelewe kwa nini voice note zangu zinakuwa ndefu. Zinakuwa ndefu kwa sababu ni mafundisho, ni maarifa, sio updates. Kwa kusema hivi sidogodeshi kile kinachofanywa na wazee wa update. Hapana, ila tunajaribu kuonyesha utofauti kati yangu mimi na wao. Hatukanyagani.
Wako kwenye njia yao na waheshimu na wathamini, na mimi nafuatilia updates zao hivyo. Najua na wao pia wanasikiliza mafundisho yangu kwa sababu nilicho nacho mimi wao hawana. You see that? Kwa hiyo usinilinganishe na wao na usione kama nime. Ukiona wazee wa update hawajatoa update wiki nzima, wiki mbili, au sasa walalamikie. Lakini Prophet Abraham Laizer hajatoa darasa, darasa la mwezi uliopita bado ni relevant kwako. Darasa la miezi mitatu mitano iliyopita la Prophet Abraham Laizer bado ni relevant kwako. Unaweza ukalichukua bado ukalisikiliza. Okay? Nasikiliza watu wengi na watu wengi wananitumia maswali na kunihoji mambo ambayo nikiangalia naona mbona niliyafundisha tayari. Mbona niliyafundisha tayari? Hawa watu hawajasikiliza madarasa yangu. Na yapo hayo madarasa kwenye magrupu yanazunguka. Alafu unaona leo linaibuka jambo kwenye magrupu, watu wanaanza fulani kazungumza hivi, fulani kazungumza hivi. Lakini ukiangalia hayo wanayoyasema, mimi nimeyafundisha na bado niliyoyafundisha miezi mitatu minne iliyopita bado yanajibu maswali yao ya leo wanayoyabishania kwenye magrupu. Sasa hauhitaji kuja kuniuliza mimi kwamba eti fulani kaleta update inasema namna hiyo, unasemaje? Hunitendei haki. Kwa mimi nilivyorekodi sasa lile darasa langu somo zima la lisali moja na nusu wakati ule hukusikiliza. Ungekuwa umesikiliza na umenielewa, wala usingekuwa na muda wa kubishana na hao wanaotoa hizo update ambazo pengine zinakudanganya pia. You see that? You see that? Kwa hiyo kuna baadhi ya maswali nayaona analetewa na watu yanazunguka, lakini kiuhalisia hata hayana sababu ya watu kuuliza hayo maswali leo kama kweli wangeingia darasani kujifunza. Okay? Sawa. Enough of that. Baada ya kutakeni radhi na kujaribu kuonesha kwamba mimi ninachokifanya hasa ni teaching, ni mafundisho zaidi kuliko updates, na kukuonyesha tofauti ya updates na haya madarasa yangu. Sasa niseme na kusudia kufanya jambo dogo tu leo. Ndio maana nikasema tokea mwanzo voice note yangu ya leo, kwa sababu ni ya utambulisho na ya kurejea tena jukwaani, haitakuwa ndefu sana. Okay? Haitakuwa ndefu sana. Kuna maswali kadhaa nataka niyajibu, kama matatu hivi niyajibu kwa ufupi, alafu nitawatakia siku njema ya baraka, nikitumaini kwamba hivi karibuni ndani ya siku mbili tatu nitawajieni tena na makala zangu. Kwanza ni waambie tu kwamba nilishafanya utafiti wa makala kadhaa karibu 3 au 4 kabla ya mimi kupatwa na dharura niliyoipata. Kuna makala za kutosha ambazo nilishaziandaa kwa ajili ya mradi wetu wa Pi. Halafu nikapata hiyo dharura, kwa hiyo sikuweza kuendelea. Kwa hiyo ninayo mengi ya kuendelea nayo baada ya kurejea, lakini kwa leo sitafanya hayo. Leo nitajaribu tu kujibu baadhi ya maswali ambayo mengi ya hayo maswali yalishajibiwa kwenye makala zangu zilizopita. Swali la kwanza, kuna mtu sio mtu, ni watu, ni wengi wamekuwa wakinitumia hayo maswali kwamba kwa sababu ya updates zilizoletwa na Pi Core Team kwenye dashboard zetu kama wiki mbili tatu mfululizo, kuna dalili ya kwamba hatutakuwa tena na uchimbaji wa Pi baada ya Open Mainnet. Prophet Abraham Laizer, ni kweli kwamba uchimbaji kwa njia ya simu hautaendelea tena baada ya Open Mainnet? Watu hawa wanauliza hili swali na wakaniambia wazi kabisa kwamba kuna viongozi wa mradi wetu wa Pi ambao wamewatangazia watu kwamba hakutakuwa na uchimbaji tena wa Pi baada ya Open Mainnet. Sababu walioitumia, wanasema Pi walitutangazia nyakati zilizopita kwamba kuna wakati utafika huko mbele hakutakuwa tena na uchimbaji wa Pi kwa njia ya simu. Okay? Badala yake uchimbaji wa Pi utafanyika kwa njia ya nodes. Lakini pia sababu ya pili ni tangazo la hivi karibuni la zile version tofauti za nodes ambazo Pi Core Team wameleta, nodes wameleta Kwa hiyo wanazitumia hizo kama reference ya kusema hakutakuwa na uchimbaji wa Pi tena. Ndugu zangu, kulijibu hilo swali nitahitaji kuwarejesha tena kwenye makala ambayo niliwahi kuitoa nikifundisha kuhusu hilo jambo. Naomba mrejee makala zangu. Ulizini, kama una mashaka kidogo, hujui ni ipi, uliza kwenye group lolote ulilopo, uliza tu, naombeni makala ya Prophet Abraham Laizer aliyokuwa akizungumzia kuhusu uchimbaji wa Pi baada ya Open Mainnet. Nimefundisha hilo jambo kwa marefu na mapana, nikawasomeeni white paper, nikawasomeeni updates ambazo Pi Core Team walizileta kwenye roadmap ile walikuwa wanaonyesha roadmap ya migration, roadmap ya migration pamoja kwenye white paper, nikawaonyesha utaratibu ambao Pi walikuwa wameuweka kwenye ile white paper ya kwanza ya 2019 na hii ya mwisho hii ya mpya ya 21, zote zimechambua hilo jambo. Na ndugu zangu, hatuhitaji kuongea kwa kufuata maoni yetu. Yanapokuja masuala nyeti kama haya, ni wasii tena viongozi wangu. Bahati mbaya sikupata fursa ya kujua ni viongozi gani na gani na gani ambao wameleta hilo jambo kwenye magrupu, lakini ni kama vile imeleta taharuki, kwa sababu nimepata maswali mengi sana inbox ya watu yakiuliza, Prophet Abraham Laizer, wewe unasemaje? Viongozi wametuambia hatutachimba tena Pi baada ya Open Mainnet, wewe unasemaje? Hiyo sasa ni taharuki isiyo na sababu. Naomba urejee mafundisho yangu nilichokisema wakati ule, na ndio maana nikasema mafundisho yangu mimi huwa hayapitwi na wakati. Hata leo ni relevant. Ukiyarudia, ukiyasikiliza vizuri, utapata majawabu sahihi niliyoyaelezea wakati ule kuhusu uchimbaji wa Pi. Nikafundisha uchimbaji wa Pi kipindi mradi unaanza, ile base rate ilianza ikiwa ni 6. Imagine Pi 6, Pi 6.28 kwa lisaa. Yaani mtu anachimba Pi 70 na zaidi kwa siku, yaani masaa 24 anapata Pi 70 na kitu, na hapo hajaweka ile security circle, hajaunganisha watu, ile ni base rate peke yake. Nikaonyesha jinsi ambavyo ile rate imekuwa ikishuka, ikaenda mpaka 3.14, ikashuka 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 mpaka tulipofika leo kwenye 0.003. Yote hayo nimeyafundisha phases za uchimbaji wa Pi. And then nikaonyesha kwamba baada ya open mainnet kitakachotokea sio kusimama kwa uchimbaji kwa njia ya simu. Hapana, hapana. Nililisema lile boldly, boldly kabisa. Nikafafanua kwa mifano, nikaonyesha ushahidi wa white paper unavyosema kwamba baada ya open mainnet uchimbaji utabadilika mfumo, sio njia. Kuna tofauti ya njia na mfumo. Nisikilize vizuri. Kuna tofauti ya mfumo wa uchimbaji na njia ya uchimbaji. Tunachimba kwa njia ya simu, yani tunatumia simu kumaini Pi. Hii haitabadilika milele mpaka Pi zitakapoisha zile bilioni ambazo tumeruhusiwa kuzichimba, bilioni 65. Uchimbaji kwa njia ya simu hautabadilika milele. Kitakachobadilika ni formula, ni mfumo, ni formula. Naomba nirudie, ni mwalimu, naomba nirudie tena. Njia ya uchimbaji haitabadilika. Kitakachobadilika ni mfumo, kwa maana ya formula. Naombeni hao viongozi mnaosema wanaleta taharuki, sijajua ni nani na nani na nani, watumieni hili wajifunze. Unajua, ukiwa kiongozi, mimi najifunza kwa kusikiliza viongozi wenzangu. Mimi najifunza kwa kusikiliza walimu wenzangu wanavyofundisha. Kwani wewe unaona shida gani ukijifunza Prophet Abraham Laizer anavyofundisha? What's wrong? Na kama unaona nilichokifundisha unapingana nacho, na wewe tafuta hoja kutokana na katiba ya mradi, kutokana na msahafu wa mradi ambao ni white paper. Tafuta kinachonipinga mimi nilichokisema, alafu hiyo ndiyo hoja. Sasa usilete maoni binafsi. Tusibishanie maoni. Hao mnaowasema kwamba wanaleta taharuki, waambieni, sikilizeni Prophet Abraham Laizer alichofundisha. Halafu kama ana hoja pinzani aiseme, ili wote tuichambue hiyo hoja.
Mimi nazungumza kwa uthibitisho wa white paper. Kitakachobadilika sio njia ya uchimbaji. Kitakachobadilika ni formula inayotumika kwenye uchimbaji. Okay? Na kuna sababu kadhaa kwa nini hiyo formula ibadilike, na imeelezwa kwenye white paper hizo sababu. Kwanza nataka mjue sababu ya kwanza. Nataka mjue sababu ya kwanza kwa nini haitobadilika. Uchimbaji wa Pi kwa njia ya simu ndiyo identity, ndiyo utambulisho wa mradi wa Pi. Yaani coin zingine zilivyokuwa zikichimbwa miaka ya nyuma zilikuwa zinachimbwa kwa kutumia heavy machines, kwa kutumia proof of work kwa mfano, ambazo zinahitaji heavy machine, makompyuta makubwa na nini, teknolojia za mfumo huo, energy kubwa namna hiyo. Sasa wakati waanzilishi wa Pi walipochunguza ile mifumo, wakagundua ile mifumo inawezesha coin ziconcentrate, zijikusanye kwa baadhi ya kundi ambalo wana uwezo wa kupata yale mamashini makubwa. Wao wakataka coin yao ya Pi iende duniani kote kwenye community za watu wa kawaida kabisa, wale watu ambao wa maisha yao ya kila siku hawana makompyuta makubwa, hawana mamashini makubwa, hawezi kupata energy, umeme mkubwa wa kuendesha yale mamashini. Wakasema tutawafikieje? Wakagundua kwamba teknolojia imeadvance kiwango ambacho kila mtu sasa hivi anamiliki gadget ya simu. Wakasema alright, tunakwenda kutengeneza mfumo wa uchimbaji ambao utamfikia mtu wa chini kabisa. Wakavumbua uchimbaji kwa kutumia ile Stellar Consensus Protocol, SCP. Wakatumia ule mfumo Stellar Consensus Protocol, wakautumia ule mfumo wakatengeneza uchimbaji kwa njia, narudia tena, njia hii haitabadilika, kwa njia ya simu. Lengo lao ni nini? Kufikia jamii ya watu wengi duniani ili kudistribute, kusambaza umiliki wa hii coin, ili mwishowe hii coin iwe currency ya dunia, iwe ni utility coin ya dunia ambayo itatumika duniani kote bila kubagua wenye mamashini makubwa na wasio na mamashini makubwa. Sasa ndugu zangu, mpaka tufikie open mainnet, karudieni tena ile makala yangu, nimechambua vizuri nikasema mpaka hapo tulipoingia kwenye open network tulikuwa tumechimba coin bilioni 10 na coin za kuchimbwa ziko bilioni 65 na zimeshachimbwa bilioni 10, na kulingana na mwenendo nikakadiria kwamba kulingana na mwenendo mpaka tutakapoingia open mainnet pengine tutakuwa tumemiliki coin bilioni 20 zote kwa pamoja. Kwa hiyo bilioni 45 bado zitakuwa zinahitaji kuchimbwa. Pengine Pi Core team wameproject kwamba hizo coin bilioni zitakazobaki kuchimbwa zichimbwe labda kwa miaka 50. Sasa walichokiweka wao kwamba kitabadilika ili zile coin bilioni labda 45 zitakazobaki zichimbwe kwa miaka labda 50 au miaka 100. Wakasema tutakachokifanya ni kubadilisha formula ya uchimbaji, lakini njia ya uchimbaji ibaki ile ile, njia ya simu. Kwa nini? Ili coin ziendelee kusambaa duniani kote kwa watu wa level za chini kabisa. Sasa hao wanaosema baada ya open mainnet uchimbaji kwa njia ya simu utakoma, wanaelewa? Je, wanaelewa kwamba identity ya Pi, sababu ya Pi kuanza kuchimbwa kwa simu ilikuwa ni kuiondoa Pi mikononi mwa bwanyenye wenye nguvu ya kumiliki mamashini makubwa na energy kubwa kubwa? Wanaelewa kwamba lengo lilikuwa ni hilo? Je, wanaposema uchimbaji kwa njia ya simu utakoma, wanamaanisha kwamba Pi iko tayari kuforgo, kuabandon objective yake namba 1? Hata leo ukifungua, sikilizeni, mkitaka kuelewa ninachokizungumza, fungua website ya Pi leo. Ingia tu kwenye website kama mtu wa kawaida kabisa, ingia kwenye website ya Pi ya kawaida, utakuta ile kauli mbiu yao inayojitokeza mwanzoni kabisa wakati unaingia kwenye website ni kwamba hii ni currency, hii ni coin inayochimbwa kwa simu. Wamerahisisha yani ndio wanajivuna nayo hiyo, na hiyo ndio imewaweka kwenye level ambayo wanaonekana kama ni leader wa technology kwenye hii industry, ni leader, kwa sababu hizi coin zote tunazoona zinachimbwa kwa simu zimekuja baada ya Pi. Yaani baada ya Pi kugundua hilo kama ya kwanza, zimekuja zingine, na Pi wanajitangaza kama leader kwa kuwezesha hilo la uchimbaji wa simu. Wanamaanisha nini hawa wanaotuambia kwamba uchimbaji kwa njia ya simu utakoma? Naomba wafafanue hilo. Na ninyi ndugu zangu mnaolishwa matango pori, hebu muage mnafikiri kidogo. Sio unakutana tu na tango pori mahali unaanza kutafuta, hey, Prophet Laizer fulani kasema hivi, wewe unasemaje? Unitendei haki ndugu yangu. Hebu na ninyi tulieni. Ukiona mtu amekufundisha kitu na unajua huyu mtu ana uelewa huu na amechambua kwa uzito namna, unapokutana na kitu kingine tumia zile hoja ku counter fate, ku counter attack, kujibu hizo hoja unazopewa. Usimeze tu kila kitu. Usimeze tu kila kitu. Sababu mojawapo kwa nini njia ya uchimbaji wa simu haitabadilika, nimewaambia ni identity, ni objective, ni moto, ni lengo la Pi. Ndicho hasa kilichoiweka Pi kileleni duniani, uchimbaji wa simu. Sasa kitakachobadilika ni nini? Ni mfumo au ni formula ya uchimbaji. Sasa ili ujue formula inabadilika kuwa namna gani, nenda kaisikilize ile makala yangu. Na unakuwaje mvivu kwa mfano? Maanake watu wengi mnaniambia, Prophet, mimi ni fan wako namba moja, kuna makala yako unayoitoa nisiyosikiliza, lakini mbona mambo basic kama haya muyajui na nimeyafundisha? Unakuwaje umenisikiliza sana alafu yajui ya mambo na nimeyafundisha? Tafadhali rudia makala yangu niliyofundisha kuhusu uchimbaji baada ya openmainnet. Fuatilia vizuri, soma vizuri, sikiliza tena na tena, andika notes zako. Halafu baada ya hapo usiwe mchoyo, andika kwenye magrupu, toa michango, asema Prophet Laizer katika makala yake hii na hii alisema hivi na hivi na hivi, na alikoti, alitaja vipengele kwenye white paper, kipengele hiki na hiki alitaja kabisa, na ikiwezekana usiwe mchoyo, warushie wenzako kwenye grupu. Wewe umepata ile voice note, ile darasa, waambie aliongea hayo kwenye makala hii, ili na wao wasikilize. Ndugu zangu, mnaposema mnampenda kiongozi wenu, basi onyesheni kwa vitendo, mnarejea makala zake na mnawakumbusha wengine, si ndio? Basi itakuwa vizuri mkifanya namna hiyo. Nadhani hiyo tuizike hiyo hoja. Sitaki leo kufafanua mfumo wa uchimbaji utakuwaje, kwa sababu nilishafundisha hilo. Nisitumie tena muda huu kurejea. Nikupe homework kama mwanafunzi mzuri, mwanafunzi wangu mzuri, rejea ile makala niliyoifundisha, na kama huna uliza kwenye, kuuliza sio ujinga, na msaidie hata huyo kiongozi. Mimi binafsi nimesema najifunza kwa viongozi wenzangu. Nikiona nina muda nimepata fursa ya kuingia kwenye magroup, naangalia viongozi wangu wametoa nini, na nikipata nafasi nafuatilia, najifunza. Kwa hiyo sio vibaya na wewe ukiwakumbusha, mtumie, mwambie jifunze hivi, mwenzako kasema hivi, mtumie, mwambie hebu jifunze hiki, kama unaona unapingana naye jifunze, alafu tupe hoja za kupingana naye ili tumpinge kwa hoja. Bila shaka mmenielewa ndugu zangu. Wasaidieni hao viongozi, nao wanahitaji kusaidiwa. Okay? Alright. Hilo swali mnafikiri nitakuwa nimelifafanua vizuri. Swali jingine ambalo watu wameniuliza ni hili. Kutokana na version mbili za hivi karibuni za node zilizotolewa na Pi Core Team, inaonekana kama kila mtu anatakiwa kuwa na node, na hasa hasa kwa sababu sasa ile swala la kwanza kwamba uchimbaji kwa njia ya simu utasimama. Kwa hiyo ina maana inabidi sasa wote tuhamie kwenye kumiliki node ili uchimbaji kwa njia ya simu ukisimama, basi kila mtu anaendelea kuchimba kwa kutumia nini? Node. Aha, Prophet Abraham Laizer unasemaje? Ni lazima kila mtu amiliki nodi? Kwanza kwa habari ya node, nataka nitumie a layman language, lugha rahisi ambayo huwa napenda kutumia hii kauli, lakini ndugu zangu sio kuwadogodesha, hapana, ni kwa maana nzuri kabisa. Napenda kutumia lugha ambayo mtu wa darasa la saba atanielewa. Node ni nini? Ni vitu gani hasa? Na je, tutaenda kwenye hilo swali sasa, lazima niwe nayo kwenye Pi? Okay. Mimi nimekuwa nikifundisha blockchain kwa muda mrefu, Nimefundisha blockchain kwa miaka karibu mitatu sasa, nikifundisha tu blockchain. Tukitaka kujifunza hilo somo ni madarasa ya kujitosheleza marefu kabisa, yaani ni darasa kubwa. Hatuwezi kuifundisha tu blockchain kwa dakika chache ukaielewa. Itatubidi tuunde darasa kabisa. Lakini niseme hivi kwa kifupi, kwa lugha rahisi nyepesi ya kueleweka na kila mtu. Blockchain ni mfumo mpya wa internet uligunduliwa na jeshi la Marekani, na inaonekana walikuwa kwenye utafiti wa kutaka kudhibiti udukuaji wa taarifa za kijeshi ambao ulikuwa unafanywa kwenye majeshi yao miaka ile 1970, 80 kuelekea 89 pale wakagundua mfumo mpya wa internet ambao utawasaidia wao kudhibiti huo udukuzi na upotevu wa taarifa na uharibifu wa taarifa. Wakaanza kuutumia jeshini katika mifumo yao ya kijeshi, ukafanya kazi kwa miaka kadhaa. Kuelekea miaka 2000 na mbele kidogo, wakauruhusu uende uraiani ule mfumo, na uliporuhusiwa kwenda uraiani ule mfumo ukaanza kufanyiwa study na wataalam na wakaanza kuufundisha. Mambo mazuri yakagundulika katika huo mfumo. Sifa kuu tatu za mfumo wa blockchain ambazo ni vizuri kila mtu anayecheza na blockchain azijue. Ya kwanza ni tunaita usalama. Usalama, huo mfumo ni salama sana. Kwa nini? Nitaeleza kwa nini, ila tu ni kwamba ukishaweka taarifa kwenye blockchain ni ngumu sana hazibadiliki, huwezi kuzidukua na kuzibadilisha. Ulivyoziweka zinabaki hivyo hivyo kwenye blockchain, zinabaki hivyo hivyo. Kwa hiyo taarifa zinakaa katika blockchain kwa usalama, kuzidukua na kuzibadilisha huwezi. Kwa hiyo tunazungumzia usalama. Sifa ya pili ya blockchain ni ugatuzi wa taarifa. Hii nayo nitaichambua kidogo kidogo tu ili kukupa picha. Na sifa ya tatu ni uwazi, transparency, uwazi. Okay? Sasa naizungumzia blockchain. Blockchain sio uboreshaji wa mfumo wa internet tuliokuwa nao. Hapana, ni internet mpya. Ule mfumo tuliokuwa nao wa internet ulikuwa na development. Kuna wakati uliendelezwa tukatoka kwenye web 1 tukaenda kwenye web 2. Sasa hii blockchain sasa hivi tunapozungumzia web 3, sio development, sio maendeleo ya ule mfumo wa web 2. Hapana, huu ni mfumo mpya kabisa ambao una hizo sifa tatu nilizozieleza: usalama, ugatuzi, wazi. Okay? Sasa hii mfumo wa blockchain ni nini? Kwa maneno marahisi nimesema kwenye layman's language ni mfumo wa mtandao wa internet ambao zile gadgets, vile vifaa vinavyotumika kuingiza taarifa kwenye mtandao na kusambaziana taarifa na kutunza taarifa kwenye huo mtandao wa blockchain, zile gadgets, vile vifaa vile vinafanya kazi kwa kushirikiana katika namba moja, kuchakata taarifa; namba mbili, kusafirisha taarifa; namba tatu, kuthibitisha taarifa. Kuchakata taarifa, kusafirisha taarifa na kuthibitisha, kuvalidate taarifa. Zile gadgets zile hazihitaji kiranja kama kwenye ule mfumo wa web 2 na web 1. Kwa mfano, tulizoea kwenye web 1 na web 2, wewe utakuwa na central focal place ambapo taarifa zinaingizwa kwenye internet kupitia a central place. Labda niseme hii ni kampuni ya Abraham labda tata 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 company nini. Kwa hiyo ninatengeneza mfumo wangu wa database, ninachakata taarifa mimi kwa kutumia mamashine, makompyuta yenye uwezo mkubwa sana. Alafu nikishachakata hizo taarifa ninazisave hizo, nazihifadhi hizo taarifa kwenye hayo mamashine yangu tunayaita server. Alafu baada ya hapo ninapo launch sasa hiyo server yangu inapeleka hizo taarifa duniani kote kwenye kompyuta zingine zote duniani. Kwa hiyo hii server yangu inakuwa kama kiranja. Ngoja nirudie tena. Hii server tunaiita server, inakuwa kama kiranja. Kwa hiyo huyu kiranja anachakata taarifa alafu anazivalidate yeye, anazithibitisha kwamba ziko sahihi, anawasambazia kompyuta zingine zote duniani. Kwa hiyo zile kompyuta zingine zote zinategemea hii server yangu ya hapa ndio iwape taarifa. Okay? Okay. Kwa hiyo taarifa zitakazokutikana duniani kokote kuhusiana na hiki nilichokiweka zinategemea hapa kwenye senta hii, na nikitaka nizibadilishe zile taarifa zilizoko duniani, ninakuja hapa kwenye hii seva yangu, ninarejelea lile faili ambalo limetuma taarifa duniani, ninalishusha, nalidownload, nalishusha, nalirekebisha, nalirusha tena hewani. Kwa hiyo taarifa za duniani kote zinabadilika kwa sababu hii seva imezibadilisha. Nafikiri unapata picha. Sasa kwenye blockchain ni tofauti. Taarifa inaweza ikaingia kwenye mtandao wa blockchain kupitia gadget yoyote, haihitaji kompyuta kiranja, haihitaji seva ambayo ni kiranja inayolisha kompyuta zingine zote. Hapana, yeyote kati ya zile zilizoko kwenye mfumo inaweza kuingiza taarifa kwenye blockchain. Inapoingiza taarifa, zile gadget zingine zote duniani kokote ziliko zinashirikiana kuzichakata hizo taarifa. Zikizichakata, pengine zinapiga kura, nani ametangulia kupata jibu sahihi. Zinapigiana kura zenyewe, mifumo yao zile zinaitwa proof of work au proof of stake. Zinapigiana kura labda kama ziko gadget ngapi, zile blocks zile kadhaa kadhaa kadhaa, nani amefanikiwa kufikia jawabu haraka haraka, yapigiwa kura, jawabu lake ni sahihi, wote wanaadopti lile jawabu la uchakataji lililofanywa na labda kompyuta moja. Wakisha adopti wote wanakubaliana kwamba hili ndio jibu sahihi. Kwa hiyo unakuta zile zingine zote zinabeba lile ambalo watangulia wengine. Sasa inaweza ikawa ni mfumo wa kupiga kura, au inaweza ikawa tu ni kuasainiana kwamba wamemwasaini huyu, wewe fanya kwa niaba yetu. Vyovyote ilivyo, hiyo mifumo ina njia zake nyingi za kuchakata taarifa. Lakini niseme taarifa zinachakatwa kwa ushirikiano, zile kompyuta zote, okay? Zikisha chakata, kuna kuwepo na wanaothibitisha, wanao validate, tunatumia neno validation, wanao validate. Hapo ninapozungumza wanao, namaanisha zile gadgets sasa, zile kompyuta, okay? Zinapo validate zile, zinatoa uhalali, zinagonga muhuri kwamba hii taarifa ni ya kweli. Ndugu zangu, likifanyika hilo, hakuna mtu kokote duniani anayeweza kutumia kompyuta yake au seva yake eti a download lile faili alirekebisha alafu alilaunch tena. No, inakuwa ishapita hiyo, na hii taarifa haitabadilika kamwe, inakuwa inabaki hivyo hivyo. Ndio maana unasikia kwenye blockchain ni ngumu sana kuedit taarifa, ni ngumu sana kubadilisha taarifa, kwa sababu blockchain ni mfumo ambao taarifa zinaingizwa kwenye mfumo kwa kutumia zinachakatwa na zinakuwa validated kwa ushirikiano kati ya zile gadget. Kwa hiyo hazinaga gadget moja ambayo ni kiranja ya zingine kama Web 2 na Web 1, haina. Huo ndio utofauti mkubwa wa blockchain na hiyo mifumo mingine ya mitandao. Okay? Nadhani utakuwa umeshapata picha kidogo. Nimesema nazungumza pengine kwa kurahisisha namna hiyo, naweza hata nikajikuta nime water down ile meaning ya kitu. Wataalamu wakinisikiliza wanaweza kusema, "Ah, Prophet Laizer ume water down the meaning of it." Well, najaribu kucommunicate na lame person. Naamini utakuwa umenielewa. Okay? Sasa katika mifumo hiyo ya blockchain huwa kuna gadgets au kuna kompyuta ambazo zinakuwa yani sio viranja wa kusimamia wengine, lakini jinsi zinavyo perform, jinsi zinavyofanya kazi, jinsi zilivyo na spidi ya kutatua matatizo kwa haraka, Kutatua matatizo, solution, proof of work, jinsi zinavyokwenda mbele kuliko wengine, mara nyingi zinafika mahali ni kama zinapewa uhalali wa kuwa wanafanya hivyo mara kwa, na akifanya yeye wengine wanatendi kukubali kwamba maadam kafanya yule, nadhani ni sahihi. Yani ni kama uongozi wa kupewa, kwa sababu wewe umekuwa mwepesi kila wakati kuchakata, kuvalidate, kuprocess. Yani ile gadget zina uwezo wake sasa wa kufanya kwa haraka na kuperform hayo kwa haraka, inawezesha hawa wengine wamwamini, wamtrust. Nafikiri unapata picha. Sasa inapotokea hizo gadget zinafanya kwa mifumo hiyo, zinajitengenezea sifa ya kuwa kama viongozi kwa wengine, lakini si kama yeye eti ana uhalali kama zilivyo servers huku, kwamba yeye ana uhalali kwamba anaweza aka download information akaziedit alafu akazirusha. No, hata yeye atahitaji taarifa anayoitengeneza atahitaji kuwa validated na wenzake, awe validated awe proved na wenzake kwamba walichokifanya ni kweli. Ndio maana hii mifumo ilipokuwa inatumika jeshini Marekani kufanyia maamuzi, siku nyingine tutahitaji kuingia deep kidogo uone hii Stellar Consensus Protocol inavyotumika jeshini kule Marekani kufikia maamuzi ya majenerali kama tuende tukaivamia nchi au tusiende kuivamia. Yaani kuna vitu vingi sana kwenye blockchain ambavyo ni madarasa marefu, tusiende huko, lakini hayo ndio yanayotumika kwenye blockchain. Okay? Sasa zile gadgets ambazo zinakuwa na sifa ya aina hiyo niliyoielezea zinapewa jina maalum, tunaziita node. Nimeita nini? Node. Node. Kwa unaposikia node, manake ni nini? Ni zile zile gadgets ambazo zinafanya kazi zile nilizozizungumza tatu: kuchakata taarifa, kutransmit taarifa, kuvalidate taarifa katika mfumo. Sasa zile gadget mara nyingi zinakuwa na uwezo mkubwa ili kuwezesha kazi isikwame, kazi iende kwa haraka. Sasa sikiliza vizuri. Kwenye blockchain, iwe ni blockchain ya Bitcoin, blockchain ya Pi, blockchain ya coin nani, blockchain tunayoijua wewe, Ethereum nani, zote tunazozijua. Kwenye zile blockchain hizi gadgets ambazo zinakuwa zimetangulizwa mbele kwa ajili ya kufanya hayo majukumu tunazoziita node, zikiwa nyingi kwenye hiyo blockchain, zikiwa nyingi ndo efficiency ya hiyo blockchain inakuwa kubwa kuliko blockchain zingine. Na kupeleka hatua kwa hatua ili uweze kuelewa, ili lile swali mliloliuliza kwamba ni lazima wote tuwe na nodes, tuje tulijibu kirahisi. Ikiwa nodes ni nyingi, efficiency manake uwepesi, uharaka, uspidi wa utendaji kazi wa hiyo blockchain unakuwa ni mkubwa. Okay? Ndio maana unasikia sasa hivi tunapozungumza kuhusu Pi, blockchain ya Pi duniani inaongoza kwa kuwa na nodes nyingi kuliko miradi mingine uliyoijua wewe huko nyuma ya cryptocurrencies. Na ndio maana Pi iko na spidi kubwa ya kufanya transaction. Kuna kitu kingine nilikuwa sijakidefine. Kwenye blockchain yoyote, nisikilize vizuri, eh? Sikiliza vizuri, eh? Kwenye blockchain nilikwambia unamsikiliza mwalimu wa blockchain. Kwenye blockchain yoyote, taarifa zozote zinazochakatwa kwenye blockchain zinaitwa miamala. Narudia. Taarifa zozote zinazochakatwa katika blockchain zinaitwa miamala. Every transacted information kwenye blockchain inaitwa muamala. Okay? Kwa hiyo unaposikia nazungumza miamala, miamala kwenye blockchain, usifikiri nazungumzia tu kutuma pesa na kupokea pesa. Taarifa yoyote kwenye blockchain inapohama hapa kwenda pale kwenda pale inaitwa miamala. Okay? Sawa. Sasa zile nodes zinakuwa na uwezo wa kufanya miamala mingi kwa sababu ni nyingi na zinashirikiana kwa ukaribu, zinachakata zile taarifa kwa hiyo inawezesha blockchain ile inakuwa nyepesi, inakuwa efficient na inakuwa na speed kubwa. That's a blockchain. Alright. Sasa tuje hapa. Blockchain yeyote ikiwa ni sasa ni Bitcoin, ni Pi, ni nini, ikitaka kuwa efficient vizuri lazima ihamasishe watu kuchukua vifaa vyao, ikiwa ni kompyuta, ikiwa ni nini, waziruhusu ziingizwe kwenye mfumo wa hiyo blockchain kama node.
Wale waanzilishi wa blockchain fulani watahamasisha watumiaji waingize vifaa vyao katika mfumo wa blockchain vitumike kama node. Okay? Vile vifaa vinapotumika kama node, manake vinawezesha huo mfumo wa hiyo blockchain kuwa efficient. Nadhani nisiendelee kuingia deep zaidi, naweza kujikuta nimezama kwenye somo la blockchain na node peke yake nikajikuta muda unaishia huko. Hilo ni darasa la siku nyingine. Kama umevutiwa zaidi na madarasa ya blockchain nayafundisha maeneo kadhaa kadhaa. Mimi huwa nafundisha bure. Mimi huwa sichaji hela, nafundisha bure. Kwa hiyo kuna wakati nitaonekana kwenye magrupu yenu pia nitoe hayo madarasa. Lakini niishie hapo, niseme hivi, Pi Core team, hiyo ndo sababu kubwa wamehamasisha sisi pioneers tujitolee, tutoe gadgets zetu, na wanatuambia kabisa ukitaka kompyuta yako itumike kama node, Ukitaka kompyuta yako itumike kama node kwenye mfumo wa blockchain ya Pi, lazima iwe na uwezo huu, iwe na uwezo huu, iwe na uwezo huu. Okay? Na umeshaelewa kwa nini nimesema hivi. Si nimekufundisha pale mwanzoni kwamba hizo nodes zinatumika kuchakata taarifa, kusambaza taarifa, kuvalidate taarifa, miamala. Okay? Na nimekuambia wingi wa hizo nodes kwenye blockchain yoyote inasababisha blockchain hiyo iwe efficient. Okay? Kwa hiyo Pi Core team kwa mradi wao wa Pi kwenye blockchain yao ya Pi lazima watuhamasishe blockchain tu. Maana unadhani nani atakayejitolea? Wa kujitolea ni sisi pioneers wenye mradi. Tujitolee ili tutumie fedha zetu kununua kompyuta na gadgets ambazo zina uwezo wa kufanya zile shughuli ili mradi wa Pi uwe na nodes nyingi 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 nyingi. I hope unanielewa vizuri. Sasa nije kwenye kujibu swali. Ni lazima kila mtu pioneer awe na node? Hapana. Je, nisipokuwa na node nitaacha kuchimba Pi? Hapana. Mtu kutumia au kutoa gadget yake, kompyuta yake, laptop yake iwe node kwenye mradi wa Pi ni kujitolea, ni voluntary, sio sheria, sio lazima. Kwa nini? Kumbuka tunahitaji nodes nyingi duniani ili kuwezesha blockchain ya Pi iendelee kuwa efficient na irun vizuri duniani. Sawa sawa ndugu zangu. Lakini ni kwa kujitolea, sio kwamba wewe usipokubali kutoa kompyuta yako iwe node basi utapigwa adhabu ya kuto kuchimba Pi. Hapana, ule mfumo wa uchimbaji utaendelea kuchimba kwa njia ya Pi, lakini wale watakaotoa kompyuta zao na gadgets zao zitumike kama node kuendesha mradi wetu wa Pi, watazawadiwa, watapewa rewards, watapewa reward, watapewa zawadi, watapewa malipo na mfumo, sio Dr. Nicholas, sio Pi Core team, ni mfumo wenyewe utawa reward kwa kutoa. Sasa wale ambao hatutatoa kompyuta zetu kuwa nodes, sisi tutakosa ile reward. Kwa hiyo kumbe tutahamasishwa na nini? Na reward zinazotokana na sisi kuruhusu kompyuta zetu ziwe node. Full stop. Wale ambao hawatatoa kompyuta zao hawatapata zile reward, lakini uchimbaji wataendelea na uchimbaji kama kawaida. Nadhani mpaka hapo mtakuwa mmenielewa. Tunashawishiwa kutoa kompyuta zetu ziwe node kwa sababu hizo nilizozieleza, lakini kutokufanya hivyo hakukufanyi wewe unyimwe ile fursa ya kuchimba Pi. Okay? Nitakuwa nimelijibu hilo swali bila shaka, na nadhani hilo lilikuwa ni swali langu la pili, nilitamani kulijibu kwa siku ya leo kabla sijaenda kwenye swali la tatu. Pengine swali la tatu nitalimalizia hilo, alafu nitapause kwa siku ya leo. Swali la tatu kubwa ambalo nimeulizwa na watu mara nyingi na nilitamani nilijibu leo kabla sijaenda kwenye makala zangu kama kawaida ni hili. Prophet Abraham Laizer, wengi tuliamini Pi 2 Day itakuwa ndo siku ya openmainnet. Wengi tuliamini sijui kuna watu hata wameniuliza swali kwenye inbox wasema, Prophet Abraham, tuliamini tarehe 14 ya Julai sijui ni siku ya kuwashwa, sijui quantum, sijui nini, kwa hiyo ndio ingekuwa siku ya openmainnet. Na je, mbona tukiwaangalia Pi Core team jinsi wanavyotupa update ni kama vile hawana haraka? Mimi nawacheka sana ndugu zangu, kwa sababu Sikilizeni, mimi nilikuwa wa kwanza kuwaambieni wakati tunaenda open network 20th of tarehe 20 ya Februari ya mwaka huu, kulikuwa na dalili zinaonyesha tarehe 28 mwezi wa pili kulikuwa na tangazo linaelekea kwa ajili ya wale ambao hawajafanya KYC wakapewa grace period, grace period, grace period. Pengine wale wakishaadhibiwa na akaunti zao zikapata adhabu, ndipo sasa dalili zinaanza kuturuhusu kuelekea kwenye open mainnet. Nikasema hebu tuangalieni vizuri tarehe 14 mwezi wa tatu Pi Day. Ilivyopita ile tarehe tukasema okay, kuna mnada umetangazwa wa majina na kuna strategy inaonekana zimewekwa nyingi hapo, lakini zinaelekea kuleta Pi scarcity, kutoweka kwa Pi sokoni na kuwasababisha demand ya Pi pande juu na supply iwe chini. Pengine lengo ni kwamba tukienda tukimaliza tarehe 28 tukimaliza ule mnada wa Pi, .pi domain, pengine kuna jambo tutalipata kubwa pale. Hata Madam Doris kiongozi wetu Grand Ambassador pia alikuwa akilihinti hilo jambo mara kwa mara, na mimi pia nilizungumza hilo, lakini siku zote katika kulizungumza nimekuwa na tahadhari na kuambia watu inawezekana hata na siku hiyo isiwe open mainnet, inawezekana hata na mwaka ukaisha, hata miaka miwili mitatu ikaisha. Nimeyasema hayo sana ndugu zangu, na nikawaambia usije ukaweka matumaini ya open mainnet kwa siku hiyo, kwa sababu isipotokea utavunjika moyo na kukata tamaa. Sasa haikutokea tarehe 14 mwezi wa tatu, haikutokea tarehe 28. Hata sasa wale waliokuwa wanasema tarehe 14 mwezi wa saba haijatokea. Basi swali, tunajifunza nini? Kabla sijakwambia tunajifunza nini, kuna vitu kadhaa nataka uviangalie. Cha kwanza, nilisemaga siku zote communication, mawasiliano ni somo muhimu sana. Siku zote unapoona mtu amewasiliana kitu na wewe, jaribu kujiuliza, what is it that he's not saying? Kuna ujumbe mzito sana katika yale ambayo hayasemwi kwenye mawasiliano. Yaani mtu anapotokea mbele ya umati wa watu kwenye hadhira akaanza kuongea speech yake ndani ya dakika 5 10 akamaliza, jiulize yale ambayo hakuyasema anawasiliana nini kwa yale ambayo hakuyasema. Hiyo ni muhimu sana. Hiyo ni muhimu sana. Lakini cha pili, angalia lugha yake anayoitumia, ishara anazozitumia, language, body language, ishara anayoitumia. Angalia vote hivyo. Angalia coded language, codes, code anazozitumia zinakupa ishara. Sasa nataka ndugu zangu muniambie, nimekuja nikawafundisheni somo la value capture ambalo Dr. Nicholas amekuwa akilizungumzia sana, na kwenye white paper ameelezea hicho kitu sana, value capture. Naomba kama hujasikiliza hilo somo lirudie tena, na kama umelipoteza au hauna, hebu tafadhali warejee wenzako kwenye group waambie, naomba somo la Prophet Abraham Laizer la value capture. Angalia, sikiliza vizuri nilichokifundisha mle ndani, value capture, na urudie lile somo langu nikiwa nafundisha kuhusu communication, utaelewa. Sasa tuje hapa, ukiangalia communication za Pi Core Team tokea mwanzo hata wakati walipotutangazia kwamba mwezi wa tano, nakumbuka mwezi wa tano walipotangaza kwamba tujiandae, kuna tangazo kubwa sana linakuja hapo mbele, watu wengi wakajua ndio open mainnet. Ukiangalia mawasiliano ya Pi Core Team, Dr. Nicholas na wenzake vizuri, ukiangalia vizuri na coded language wanayoitumia kwetu na yale ambayo hawayasemi, lakini ukiangalia strategic moves zao, actions zao, strategic partnerships wanazoziingia, mikataba, makubaliano, mashirikiano wanayoyaingia, ukiangalia jinsi wanavyotengeneza ile community, Pi community interface, ukiangalia inavyosukwa, utajifunza jambo la kwanza. Dr. Nicholas na wenzake Pi Core Team, chochote wanachokifanya wanakifanya kwa very calculated, wanafanya very calculated moves. Hawafanyi tu kwa sababu wanataka kutupa sisi tunachokitaka.
Ni kama wanatuambia hivi, ingawa hawajasema. Ndio maana nikakwambia lazima ujifunze kumwelewa mtu kwenye communication, kile ambacho hakisemi, yaani kile ambacho amekiongea kina maana, kile ambacho hajakitamka pia kina ujumbe mzito. Cha kwanza anachojifunza kwa Dr. Nicholas na timu yake ni kwamba mawasiliano yao yanatufundisha nini? Kwamba wao wanapofanya hatua zao, steps, zile moves wanazicalculate kwa umakini mkubwa sana, maanake wana vision, wana malengo, kuna mahali wanataka kutufikisha na wanakalkulate vizuri hatua zao ili watufikishe pale, lakini ujumbe wanaotupa ni kwamba nyie pigeni kelele mtakavyo, ninyi tabirini tarehe za open mainnet mtakavyo, fanyeni mnayoyafikiri. Kama mtaka kukopa kopeni, mtaka ku abandon mradi abandon, fanyeni mnayofikiri, lakini sisi hatuendeshwi na emotions zenu. Hicho ndicho wanacho communicate. Hawaendeshwi na emotions zetu, hawaendeshwi na mihemko yetu. Wao wanakwenda kwa utaratibu walioupangilia toka mwanzo, wanafuata roadmap yao. Hiyo ni muhimu sana ukaielewa, kwa sababu kuna watu wanadhani kwa sisi kuweka pressure, kupaila pressure, kuanza kutabiri itakuwa tarehe fulani, itakuwa siku fulani, kweli open mainnet itakuwa hivyo. Haitakuwa hivyo, haitakuwa hivyo. Kwa hiyo basi, what I'm learning ni kwamba ni vizuri tuache pressure zetu. Ni vizuri kama sisi ni watu wa kukatakata tamaa ovyo, kuvunjika vunjika moyo ovyo, na kudhani Dr. Nicholas na Pi Core Team wataenda kwa pressure zetu. Yaani wao wanasema we kama bwana umejiandaa kukata tamaa, kata tu tamaa, ondoka tu kwenye mradi. You see that? Kwa hiyo ndo message ya kwanza mimi ninayoidraw kwenye hizi dashboard zote, updates mnazoniambia, oh, wameleta hiki, wamesema hiki, zote zicombine. Ujumbe wangu ninao draw wa kwanza kwa Dr. Nicholas ni kwamba moves zao ziko very calculated, na ujumbe wake ni kwamba hawaendeshwi na emotions zetu. Wao wana malengo, wana objective na wanaifuata ile roadmap yao. Kwa hiyo ni vizuri na sisi sasa tuachane na mihemko, tuachane na updates zetu za kujazana maupepo, kujazana mihemko, tuachane nazo, tu relax, tuanze kuangalia moves za Pi Core Team, twende nazo kwa rhythm yao, kwa mziki wao, tutafika mwisho wa safari salama. That's number one. That's number one. Ujumbe wa pili mimi ninaousoma kwa Pi Core Team ni huu. I'm telling you, Dr. Nicholas na timu yake wamejiandaa kuhakikisha huu mradi unafanikiwa. That's the message, na inajitegemea. Ni hivi ndugu zangu, kwa wale ambao wanafikiri Pi Core Team inacheza michezo ya sijui michezo gani, wanakosea sana. Pi Core Team wame risk all na wameamua kwamba they will have to invest their lives kuhakikisha huu mradi unafanikiwa. Nimekuambieni tena, angalieni vitu wanavyovifanya, sio vitu ambavyo baada ya mtu kuvifanya ataruhusu mradi ufe. Nitarudi tena hapa kwenye makala nyingine, nitakuja kuwaleteeni fundisho ambalo nitatumia mfano wa Mark Zuckerberg, mmiliki wa Facebook, alivyokuwa akisoma chuo kikuu, alafu akifika mwaka wa pili akapata wazo la kuanzisha social network kwa lengo la kuwaunganisha wanachuo, sio hata mitaani, anawaunganisha tu wanachuo, kuwatengenezea namna wao kuhusiana kirafiki, kutengeneza community humo humo. Lakini baadaye ile ikakua ikakua mpaka akaamua kuacha chuo, akawa drop out, akaacha chuo. Leo Mark Zuckerberg alishampita Warren Buffett kwa utajiri, alishampita Jeff kwa utajiri, alishafikia hatua ya kumpita mpaka Bill Gates kwa utajiri. That boy akiunganisha utajiri wake na wa vijana wengine watatu walikuwa wanashirikiana nao, walimpita Bill Gates kwa utajiri. Lakini ni inatokana na nini? Community, kutengeneza community. Na by the time utajiri wake uko juu namna hiyo, community yake haikuwa na sifa ambazo community ya Pi sasa hivi inazo. Nataka niwaambieni, Dr. Nicholas is another number, ni mtu mwingine yule.
Kama tu, sikilizeni vizuri, kama hata ukaamua kuondoa Pi Coin isiwepo kwenye equation, yani Pi Coin kama Pi Coin ikaondoka, akabaki tu na ile community aliyoitengeneza peke yake, community ambayo umeigather from all around the world, dunia nzima, every country, kila nchi duniani iko represented kwenye hii community, na kila nchi duniani ina watu waliofanyiwa KYC. Do you know KYC? Unajua nguvu ya KYC kwenye soko? Yaani, mnajua kwa nini Facebook, kwa nini Twitter, X, mnajua kwa nini Instagram, mnajua kwa nini hizi social networks zimewatajirisha wamiliki? Ni kwa sababu sisi tunapokuwa members kwenye zile social networks, wana namna ya kufuatilia miamala yako, unavyo transact, unavyo interact na zile network. Wanajua we ni mtu wa age gani, wanajua we ni mtu ni mwanaume ni mwanamke, wanajua we ni mtu ambaye age yako ina range katika age group ipi, wanajua wewe ni mtu wa nchi gani. They know all those data. Wana mine data. Wanapo mine data, zile data zinauzwa kwa wafanyabiashara. Any mfanyabiashara, biashara yote kubwa kubwa inahitaji data kama hizo ili kutarget matangazo yake ya kibiashara, kwa sababu huwezi kuchukua nguo za watoto ukazipeleka kwa wazee wa miaka 70 60. No, unachukua nguo za watoto unazipeleka kwa wamama au wababa wa age fulani, unajua hawa ndio sasa hivi wanazaa, hawa ndio wanaozaa watoto, na unajua watoto ni wasumbufu, wanataka vitu vipya. Kwa hiyo nikiwapelekea hawa wazazi watasumbuliwa na watoto wao, watanunua. So those marketing decisions zinafanywa kwa kujua data zilizo. Sasa hizo data zinakusanywa kwenye community. Dr. Nicholas kwa kucollect community ya Pi community kama hii ni nguvu kubwa. I'm telling you my dear, my friend. Yani hata kama hujui masuala ya marketing, shika hii. Unapomiliki community kama ile, kama ambavyo Mark Zuckerberg alimiliki ile community Facebook mwanzoni, imempromote, imempropel kuwa tajiri mkubwa duniani. Dr. Nicholas kwa kuwa na hii community peke yake, hata ukiondoa ile coin ya Pi, tayari huyu mtu ni mtu mwingine. Hawezi kuruhusu hii community ikafa. Haiwezekani, haiwezekani. Na ndio maana unaona makampuni makubwa, taasisi kubwa kubwa duniani zinakimbia kurally behind Pi community. Kwa nini? Wanajua potential iliyoko kwenye Pi community. They know it. I'm telling you, Dr. Nicholas na Pi Core team wamemaanisha huu mradi lazima utafanikiwa. Look at what they are doing. Angalia strategic moves wanazozifanya, angalia strategic partnerships wanazozifanya, angalia user utility applications na dApps zinazotengenezwa. Just look, just watch, angalia tu. Hawana haraka, hawana papara, they are going step by step but surely. Kwa uhakika naweza nikakwambia huu mradi, kwa wale walio tayari kukata tamaa, kateni tamaa, achaneni na Pi. Sisi tunaoelewa maana ya huu mradi tutabaki tunadunda huku, hata kama hakuna open mainnet miaka 3 ijayo, miaka 5 ijayo, miaka 10 ijayo. Nilishawaambieni mara nyingi, mimi niko ndani ya Pi kama mradi wa kizazi changu na kizazi changu cha pili na cha tatu. Nachimba Pi kwa ajili ya vizazi vyangu, sichimbi kwa ajili ya mimi kula leo. Nachimba kwa ajili ya vizazi vyangu waje wautajirikie huu mradi. Okay? Sijawaelezeni mengi kuhusiana na namna ambavyo Pi imekuwa ikisubiri sheria ya Genius, the Genius Act ya Marekani. Hiyo nimeizungumza kwenye ile research niliyoieleza wakati nilipo wapeni zile document, na sijajua hivi wewe hujamuelewa Prophet Abraham Laizer mpaka leo ndugu yangu. Unasikiliza voice note zangu kama updates, unafanya makosa. Voice note zangu ni lecture za chuo kikuu. Ukiona nimeleta voice note, jiandae kufundishwa. Chukua daftari, chukua notebook, andika. Usitake kusikiliza voice note zangu umelala unasinzia kitandani, hutaelewa, kwa sababu haya ni madarasa mazito. Na kukumbusha tena, nilikuja hapa nikaleta Darasa langu nikifundisha kuhusu mazingira, namna coin zinavyotambulika kama ni stable coin au ni digital assets, nikazitofautisha na nikasema mazingira ya kisheria yalikuwa vague wakati ule, lakini sasa yanaanza kutengenezewa sheria. Sheria kubwa ambayo tunaitazama kwa Marekani sasa ni Genius Act, na mnafahamu imefikia hatua gani. Alright, mnafahamu pia kwamba taifa la Marekani mpaka sasa limepitisha sheria na states mbalimbali zimeanza kuimplement kwamba Reserve Bank tayari wameanza kuweka coins kama Bitcoin na stable coins zingine baadhi kama reserve ya bank. You know what that means? Unajua hiyo inamaanisha nini? Na unajua coin ya Pi inaelekea wapi? Ndugu zangu, angalieni move ya Pi Core Team. Huu mradi hauwezi kufeili. Hauwezi kufeili. Oh. Mungu akusaidie, akufungue macho, akufungue masikio, akupe basi hata neema basi. Kama huwezi kuona, huwezi kuelewa, huwezi kufikiri, basi pata hata neema ya kuamini watu kama hawa wanaozungumza. Amini sauti zao. Kaa ndani ya mradi wa Pi wewe, acha unataka kwenda wapi? Unataka kwenda wapi? Kaa ndani ya mradi wa Pi kama ndio umefika vile. Okay? Okay. Sasa Prophet Abraham Laizer, nafanyaje? Mimi nilianza kuchimba Pi, nikaamini ndani ya miezi kadhaa kadhaa itakuwa ni hela na nini, nikakopa hela nikijua nitalipa kwa Pi na nani. Wewe sikiliza nikwambie. Mimi siku zote huwa nakufundisha nakwambieje? Chimba Pi, hakikisha una secure account yako, unafanya setups za account yako vizuri ili uchimbe Pi nyingi iwezekanavyo. Nikakwambia usiuze Pi. Usiuze Pi. Usiuze Pi zako. Okay? Alafu nikakwambia ukiweza kununua Pi kwenye exchange platform, nunua, ziweke kwenye wallet yako. Achana na propaganda za watu wenye wivu tu ambao hawataki ufanikiwe. Achana na hizo. Nunua Pi, ziweke kwenye wallet yako. Hivi mpaka leo kuna mtu anabishana na kununua Pi kwenye exchange platform? Nunua Pi wewe. Nunua Pi, weka kwenye wallet yako. Okay? Na nilitoa ofa. Kama una hela zako, wewe unaogopa kuweka Pi kwenye wallet, nipe hizo hela, mimi nitanunua hizo Pi, nitaweka kwenye wallet yangu. Siku Pi hizo zikiwa na maana na thamani, nitakurudishia, ila tutakubaliana, nitakugawia kiasi, utaniachia kiasi. Wewe ulikuwa huwezi kuchukua riski. I will do that for you. Okay? Nunua Pi, tunza. Sawa ndugu yangu. Hayo yote ukishayafanya, ukishanunua Pi, I mean, ukishachimba Pi vizuri, umeset account yako vizuri ili iwe secured na ichimbe Pi vizuri, and then umenunua Pi umezihifadhi, hayo yote umeshayafanya. Nikakwambia wakati unafanya hayo, fanya as if Pi haipo. Yaani ishi maisha yako kama Pi haipo. Kwa hiyo utafanyeje? Fanya biashara zako, nenda kwenye ajira yako, shughulika na miradi yako mingine kama kana kwamba Pi haipo. Hiyo miradi unayoifanya, hizo biashara unazofanya, hizo kazi ulioajiriwa unayoifanya, hayo yatakuwezesha kuishi maisha yako kama kawaida, as if Pi haipo. Pi ikija kutokea, well and good. Ikichelewa, hutokuwa na pressure. Bila shaka ushauri wangu umeuelewa vizuri. Na ndio maana siku zote mimi huwa nasema kama kuna mtu na ni vizuri nikali clarify hili jambo hapa mwishoni, itakuwa ni vizuri nikalifafanua kwa sababu nilipata mawasiliano ya watu ambayo pengine taarifa zilisambaa zisizo sahihi. Mimi nimekuwa nikihamasisha watu kusema, ndugu zangu, mimi kwenye blockchain nimekuwa mwenyeji sasa kwa miaka mingi. I have paid my school fees. Nilipoteza hela nyingi sana kwenye kujifunza, kupigwa, kufanyeje. Wazoefu wanaita hiyo ni ada. Hiyo ndio inaitwaga school fees, kupigwa, kupoteza, kupata hasara. Hiyo that is your school fees. I paid it enough. Nishakuwa sasa mzoefu. Alright? Mimi sina zile ile miradi unasikia watu wanakimbizana kimbizana nayo. Oh, chukua miradi, gawa. Network nilifanya miaka ile ya zamani. Network marketing. I don't do it anymore. You see? Lakini mimi kwa sababu ya shule yangu ya finance nimefanya investment na portfolio management kama sehemu ya ajira. Yaani unavyoniona hivi mimi nafanya Investment portfolio management kama ajira. You see, nimeidevelop hiyo career, nimeitengeneza kama career. Nimekwenda shule, nimelipa ada, nimelearn namna ya kuadvise, namna ya kushauri watu. Kwa unapokuwa na hela zako labda milioni 10, milioni 20, milioni 50, milioni 100, 200, I advise you professionally kwamba unaweza ukawekeza hapa, unaweza ukawekeza hapa, unaweza ukawekeza hapa, na pesa zako zikazaliana, ukapata passive income. That's what I do, kushauri watu, and I earn a living. Watu wananilipa kwa kuwashauri namna hiyo. Kwa hiyo sina ile kusema njoo tukimbizane na miradi hii uwekeze. I don't do that. Pia niliwaeleza, sina sababu ya kuficha, niliwaeleza kwamba nafanya robotic trading kwenye forex. I do forex. Forex trading. I do that. Mi sifanyi spot trading kwenye crypto. Nilifanya miaka ile trading crypto nimefanya. Sasa hivi ninachokifanya, I don't do holding kwa kiasi kikubwa, kwa sababu nilifundisha haya masomo nikasema kwenye blockchain kuna fursa za aina tatu: kuna spot trading, kuna holding na kuna staking. Nimefundisha hayo masomo sana vizuri, kwa bure kabisa, watu wanaielewa. You see that? Sasa nikasema if someone is interested na ana kamtaji kake, niko tayari kumshauri. You see? Na mtu ana vimilioni vyake 20, hatuwezi kuvichukua vyote na kuviweka sehemu moja. Nitakushauri gawa hapa, weka kidogo, gawa hapa, weka kidogo, gawa hapa, weka kidogo. You see? Na ule ushauri utakunufaisha, na utakapokunufaisha, najua kule mbeleni you will say, huyu mtu alinishauri vizuri, nimenufaika, I give him some commission au I give him some thanks, like that. That's how we live. Sasa kuna watu walisikia zile voice notes zangu na zile offer nilizozitoa za kushauri watu, wakasema probably ninatoa misaada ya hela. Hapana ndugu zangu, sitoi misaada ya hela. Kwa hiyo kama utanitafuta, unitafute kwamba tayari akaunti yako ya Pi iko vizuri, game changer tulionayo. Hata nikikushauri uwekeze wapi, still game changer ni Pi. Ukija kwangu, swali langu la kwanza, tuzungumzie Pi. Pi yako iko vizuri? Akaunti yako imesetiwa vizuri? Unachimba vizuri? KYC umefanya vizuri? Umesekiwa akaunti yako? Usio ukapoteza pesa zako kaibiwa. Tutajadili hayo yote. Nikigundua uko vizuri upande huo, nitakwambia sasa, okay, una kiasi gani cha kuwekeza? Utaniambia Prophet na milioni 5 au na milioni 10. Nitakuuliza malengo yako, unataka uwekeze kwa muda mfupi au kwa muda mrefu? Yaani maana yake unataka uweke hizo pesa zako milioni 10 upate labda matokeo baada ya miaka 5 au miaka 7 au miaka 10, au unataka uziweke uanze kuona faida ndogo ndogo labda ndani ya mwezi, miezi miwili mitatu, na uzi withdraw uweze kuzitumia. What do you want? Utanieleza malengo ya mimi nitakushauri according to kile utakachoniambia, na nitakuonyesha mahali pa kupeleka hizo pesa. Sasa sikutaka nieleweke kwamba nimekuwa nikiwapa watu msaada. Hapana, sitoi msaada wa hivyo. Mimi ninakuelekeza wewe kulingana na mtaji ulionao na kulingana na malengo ulionayo. Nakupa hiyo elimu bure kwa sababu Mungu alinipa nikatangulia mbele ya Watanzania wenzangu, so nafanya kama sehemu ya mimi ku give back to the community. I believe kwamba kuna watu watakaonufaika na hayo, watamshukuru Mungu na mimi nitapata pia baraka kwa wao kumshukuru Mungu. You see? Kwa nini nimekuwa nikilisisitiza hilo? Kwa sababu sitaki watu waiangalie Pi kama ni mradi wa kuwapa pesa kesho waache kufanya mambo yao mengine. Nataka wakati tunafanya Pi, unafanya na mambo mengine, unaendelea kufanya kazi yako na ajira yako, na mambo yanakwenda mbele smoothly. Tukikutana 2030 kama ndo openmainnet, bado maisha yanakuwa yanaendelea. Alright, na mimi umenielewa vizuri. Nataka nimalizie kwa kuhint jambo moja. Pale mwanzoni nilisema na mimi pia ninajifunza kwa viongozi wenzangu. Okay? Nimepata fursa, ingawa nilikuwa occupied kupita kawaida, lakini na sikuweza kuingia kwenye magroup sana, lakini nimepata fursa ya kumsikiliza rafiki yangu sana. This is my good friend, na tumekuwa marafiki humu kwenye project ya Pi kwa sababu ya moyo wake, kwa sababu ya upendo wake. The guy is so loving, na moyo wake, ana moyo wa kujitolea.
Kwa hiyo nikawa attracted naye, na kwa kweli mara nyingi nimekuwa nikijitahidi kumfuatilia. I learn a lot, najifunza mengi kutoka kwa viongozi wenzangu. Nilimsikiliza huyu ndugu wakati fulani huko nyuma, alitoa makala nzuri sana na bahati nzuri kwa sababu tuna mawasiliano ya ukaribu, akaniambia Prophet Abraham Laizer, niko na makala fulani nimeitoa, unaweza ukaisikiliza? Kweli namshukuru Mungu, nilipoisikiliza ile makala nilisema wow, wow, wow. We have a gift. Tunayo zawadi nzuri tumepewa kwenye mradi wetu wa Pi. Naweza kusema tunao wazee wa update na tunawajua, lakini tuna watu wachache sana wanaotoa madarasa. Ngoja nirudie. Tuna wazee wa update kwenye magrupu yetu ya Pi Tanzania na hata nje ya Tanzania, wengi tu, ila ni wachache sana waliopewa neema ya kutoa teaching madarasa kama haya ninayoyatoa mimi, ni wachache. This guy is one of them. Huyu ni mmoja wa watu ambao nimewa-identify kwenye mradi wetu wa Pi, wanatoa darasa, fundisho. Alright, nataka nimrecommend kwako. Niwepo wakati fulani hewani, sipo hewani, na kuomba huo unatafuta mafundisho yake, atakuongezea kitu. Na kwa kweli nimekuwa nikimsikiliza, naona mafundisho yake anafanya utafiti kama ninavyofanya mimi, hatua kwa hatua, na hata akiwa anawasilisha mada yake anaiwasilisha kwa ubora mzuri ambao ni rahisi kueleweka na watu hata wa kiwango cha chini cha elimu. Na kuomba tafuta makala mbili za huyu mwalimu ambaye nitamtaja sasa hivi. Makala ya kwanza aliitoa kama miezi karibu mwezi na kitu umepita, na hiyo alinitafuta kabisa, nikapata wasaa nikaisikiliza. Nyingine ameitoa hivi karibuni, lakini sikupata wasaa wa mawasiliano kwa sababu wakati huo sikuwa napatikana kirahisi, ila of lately kuna mtu amenitafuta akaniforwardia, na nashukuru Mungu siku moja nikapata wakati wa usiku, siku mzuri nikaisikiliza. I got something, nimeipenda. This guy ni mwalimu tunaye kwenye mradi wa Pi. It's a brother, a very loving brother. Ana upendo, hata anapowasiliana lugha yake haikanyagi wengine. Hana lugha ya kukanyaga kanyaga wengine. Anaheshimu watu wote, anathamini watu wote, na hata mkipishana kwenye hoja atakuapproach kwa with respect. His name is Brother Msafiri Mzirai. Makala ya kwanza aliyoitoa alikuwa anazungumzia CBDC. Ile ndio ambayo nilisikiliza kwa utulivu. Nyingine ambayo sasa nimeisikiliza hapa karibuni ambayo nataka nikurecommend uitafute sasa hivi kwa haraka, alikuwa anazungumzia kuhusiana na hizi nodes ambazo zita ametoa elimu nzuri sana kwa habari ya nodes kwenye mradi wa Pi. Kwa hiyo nikushauri tafadhali tafuta makala ya brother Msafiri Mzirai kwenye magrupu yetu haya. Kama hujaipata uliza kiongozi wa group. Okay? Nashukuru sana. Bila shaka nimekurecommend hiyo. Ni mmoja wa walimu ambao ninawaamini sana kwenye mradi wetu wa Pi. Hakurupuki, na anapotoa makala ukiangalia vizuri amefanya utafiti kama ambavyo mimi huwa napenda kufanya utafiti. Okay? Naomba uwe unamfuatilia huyo mwalimu Msafiri Mzirai. Mwisho kabisa nataka nikonvey shukrani zangu kwa viongozi wangu wa magrupu ya Pi Tanzania, Burundi, Rwanda, Congo, DRC, Zambia. Nina magrupu kadhaa, viongozi wa magrupu kadhaa Zambia. Na viongozi wa magrupu Congo ambao kwa kweli wametengeneza organization na sometimes wananiomba nihutubie magrupu yao, wananiomba nitoe makala ambazo angalau lugha yetu hii ya Kiswahili wanaipenda. Mswahili ya Tanzania wanaipenda sana, na wakiwa hawajaelewa nauliza Prophet Ibrahim, mahali fulani hatujaelewa, kuna moya mbili pale umesema hivi, nini maana yake? Basi huwa narudi kule najaribu kutoa ufafanuzi. My good leaders kutoka DRC Congo, GCV ambassadors, Community educator wengi mlioko Kongo, kwa kweli ninawa salute sana. Viongozi wangu mlioko Zanzibar, viongozi wangu mlioko Kenya, nina viongozi wawili watatu Kenya ambao wamekuwa wazuri sana katika kufuatilia makala zangu. Nyote sasa nije Tanzania. I'm overwhelmed. Magrupu tu ya Tanzania ya Pi nilionayo kwenye ambamo nimo nimewekwa mule ili niweze kutoa masomo yangu kote huko, yako zaidi ya 33 sasa. 33, magrupu 33 karibu kila mkoa. Nyanda za juu kusini, urudi Iringa, je Dodoma, Pwani, Dar es Salaam, kote Zanzibar, ndugu zangu, Mtwara, kusini, Ruvuma, kote kule, Arusha, all the way to Bukoba, Mwanza, kanda ya Ziwa, kwa rafiki zangu kina Madam Liz. Nataka niwashukuruni nyote. Kwa nini nafanya hivi? Nafanya hivi kuwashukuruni kwa sababu ndugu zangu, viongozi wa makundi ni kama wachungaji. Brother Mzirai huwa anapenda kutumia kuna maneno yake labda naweza nikayazima. Watu kama sisi ambao watu wengi wanatu appreciate, mtu kama mimi, watu wengi wanani appreciate, wananifuatilia, wanasikiliza makala zangu. Sisi unaweza ukatuita freelancer. Freelancer ni kama sauti yetu sisi imekuwa kubwa sana kwa sababu viongozi wa makundi haya wametupa platform, wametupa heshima ya kusikika kwenye makundi yao. Kweli sisi ni viongozi wa Pi Tanzania, tunazungumza hoja ambazo zinapenda kusikilizwa na pioneers, lakini viongozi wa makundi ndio wanaotupa sisi platform. Mimi siwezi kuwepo 24/7 kwenye kundi, ndio maana siwezi kukaa kule muda wote, you see? Lakini kiongozi wa kundi yumo mule all the time, yakiletwa malaplapu anayaondoa, wakiwa watu wasio na nidhamu anawachomoa, analinda kundi, ni kama mchungaji anakumbatia kundi. Sisi wengine tumekuwa waalikwa wa kufundisha, wa kutoa mada, kutoa makala, na pengine hata mada zetu zinaibua maswali. Simo kwenye grupu kujibu hayo maswali wakati wote, lakini hawa viongozi wamo mule usiku na mchana, tunashirikiana kujibu na wao wanayasimamia. Nataka niseme hawa viongozi wa community group leaders katika admin kwenye makundi yetu haya, ndugu zangu, mnafanya kazi kubwa sana sana. Nataka niwaombee Mwenyezi Mungu awape hekima, awape maarifa, awape moyo wa uvumilivu. Wengine humu ndani hatunaga nidhamu, hatujui namna ya kuishi kwenye jamii, tunatukana, tunavunja sheria, tunafanyeje? But I respect all these leaders kwa sababu ni wavumilivu, wanajua kuchukuliana na sisi wote. May God bless you. Huu mradi wa Pi, viongozi wangu, tuushikilie. Tuushikilie, utatutoa. Basi baada ya kuyanena yote hayo, niwatakieni baraka za Mwenyezi Mungu na niwaambieni hii project ya Pi, hii project ya Pi, hii project ya Pi iangalieni vizuri. Bitcoin, ingawa tuna matumaini baada ya kupata boost kubwa kwa serikali mnayoiona ya Marekani, lakini hii project ya Pi iangalieni inavyokwenda. Bitcoin ni cha mtoto. Kama kuna mtu haamini, aiache Pi yake. Sisi wengine tulishaamua. Pi is game changer. Shalom shalom my good friend na rafiki yangu. Mimi ni Prophet Abraham Laizer, God's Kingdom Ambassador, na nikikusihi tukutane wakati ujao.